KAS Media. Wow.
Bibi, shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana?
Yeah, kwema.
Kwema.
Bibi, nimefurahi kukuona. Unaitwa nani bibi yangu?
Mimi
Eh.
Naitwa nani mimi?
Jina lako, jina lako.
Jina langu
Eh.
Lina lyako nde Rehema. Jina lako nani? Jina lako mama, jina lako nani?
Eti
Wewe unaulizwa jina lako nani?
si ndio nakubali
Jina lako nani wewe unaitwa?
mimi
Rehema.
Rehema.
Rehema. Nimeambiwa bibi jina lake kidogo alikuwa anataka kulisahau. Rehema, nimefurahi kukuona. Nimefurahi kukuona. Naam, mtazamaji wa KAS Media, kama unavyoweza kuangalia pembeni yangu hapa niko na bibi wa miaka 75, ni mkazi wa maeneo ya Polisi Ufundi katika kota hizi za Leli na ni mkazi wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kuna matatizo mengi ambayo yanamkumba kwa sasa hivi na tuna mengi sana ambayo tutaenda kuzungumza naye hapa, na hapa nipo katika sehemu anayoishi kwa maana ya nyumbani kwake. Bi Amina, shikamoo.
Marahaba, ujambo babu?
Safi, mzima?
Mzima za kazi, za maisha?
Nzuri. Nzuri mama.
Alhamdulillah, karibu.
Asante. We, nyumbani hapa bibi unaishi na nani hasa? Nimekukuta tu ukiwa na kijana mdogo hivi.
Naishi mimi na mamangu mzazi na mwanangu Mwinyi na Isa basi. Sina mtu mwingine naishi naye humu ndani kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Wengine watoto wa kike wameolewa.
Wameolewa. Kwa umebakia tu wewe na kijana wako.
Nimebakia mimi na kijana wangu huyu, na huyu alienda kunywa dawa. Ndio.
Okay, sawa. Bibi, wewe eneo hili la polisi ni mkazi wa muda gani hasa? Watanzania watakaofahamu kidogo.
Mimi nimekuja tangu 79, yani na miaka sasa hivi 30 na kitu hapa. Nimekuja na miaka 30 na kitu mpaka nilikuwa kiongozi wa chama. Kikwete niko madarakani, Mkapa niko madarakani, Mwinyi nimemuona, wote nimewaona. Mpaka wa mwisho Magufuli nimemuona na Mama Samia Suluhu nimemuona. Mimi mwenyewe nilikuwa mwisho wake nikawa mwenyekiti wa mjumbe. Wajumbe wa eneo hili ndio nilikuwa mwenyekiti mimi. Ndio.
Okay, sawa. Kuna matatizo mengi sana ambayo nimewahi kuyasikia katika eneo hili, na we ni miongoni mwa wale ambao ulivunjiwa nyumba yako kipindi hicho. Ili tuambie, umeshawahi labda kujaribu kuomba labda kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine?
Mimi eneo langu hili hapa pembeni mwangu, mimi na mume wangu alinunua maeneo mawili, yani nyumba hii na eneo lingine ambalo liko wazi. Bwana huyu akaja akavamia, akaja akajenga, akaweka ujenzi wake. Alikuwa anashirikiana na wakati ule walipita madiwani wa upande wa pili, ndio akawa anashiriki nao na viongozi wa upande wa pili walikuwa wanashirikiana nao, akajenga nyumba, lakini nyumba yenyewe ikawa haikuisha. Mume wangu alikuwa Gongo la Mboto kule, akampa hela milioni 25, akamwambia basi ondoa jengo lako, siwaharibie hao, huenda nikafa mimi nisije mwacha yule mama kwenye matatizo na watoto wangu. Lakini hapana, yule bwana akawa anaendelea sehemu nyingine nyingi tu ambazo nimeteseka sana naye sana sana miaka 9 iliyopita mpaka sasa hivi Lelwe ndio wakahakikisha kabisa kwamba hapa ni pa kwangu, na mahakamani nikawa nimeshinda mahakama kuu kutoka kwa jaji kwamba eneo ni la kwangu, ni marehemu mume wangu, vielelezo vyote vya watoto vya kuzaliwa ninavyo. Basi Lelwe ndio wakaja kuja kuvunja nyumba walizovamia watu. Basi miongoni mwa eneo lililovunjwa kwa nyumba waliovamia, basi na mimi ni wakavunja eneo langu, wale waliovamia hapa pote wakavunjiwa. Katika hilo kwa kweli walinitendea haki. Mwenyezi Mungu anasema asante, kwani nimeteseka sana katika hiyo nyumba.
Huyo bwana ni mkorofi mpaka hivi leo anasema nikiuza milioni 500 nimpe yeye 300, mimi nibakie na 200. Anazunguka sana, anajifanyaga ni mwanasheria, anaitwa Masawe. Basi mengine haya rais ndo anaweza kujua kwa sababu gani bila waziri wa ardhi hiki kitu kuhusika hawezi kufanya mtu mwingine, inakuwa haiwezekani kabisa. Japo mimi nimesoma zamani darasa la 8, lakini kila nikifikiria nasema hapa mtu mwingine hawezi kufanya kitu hiki, ni waziri wa ardhi ndio anajua katika hili jambo lililofanyika hapa. Na sisi tunamwomba rais atutafutie mahali pazuri ambapo unapakwenda kumalizia uhai wetu. Kama hivi mama yangu ulivyomuona amelala chini, haongei chochote. Mimi ndio mtoto wake wa kike na mimi ndio mkubwa ninakaa naye, wengine ni wa kiume hawapo, wako mbali, hawawezi kumuosha. Mimi namuosha na mwanangu wa kiume ananisaidia, lakini kama ulivyomuona anahitaji kula, huyo pale anahitaji kula, ni mkubwa naye anataka naye pia aoe, lakini sasa uwezo sina, sina kitu chochote. Nyumba kama unavyoiona tayari inavuja, imeshakuwa za siku nyingi, zimejengwa na mkoloni hizi nyumba.
Mama, Watanzania pia wanataka wafahamu maisha yako sasa hivi. Umesema mume wako alishatangulia mbele za haki. Kwa sasa hivi maisha yako sasa uliobaki nayo hapa yakoje hasa?
Mimi kwa kweli sina maisha. Mimi ni Muislamu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwani riziki ya kula napata. Nakula kwa ajili ya watoto wanayepata na wajukuu, na mjukuu mmoja yuko huku Mtwara Aisha, nakula na kunywa, na mdogo wangu mmoja wa kiume naye akinitupia kwa mama yangu nakula, tupo. Lakini mimi natakiwa niwe na chakula ndani cha kutosha, tarehe 1 mpaka 30 ananiletea yule wa Dodoma na hela ya kutumia. Lakini bado sasa hivi ana mtoto anasoma akafaulu kwenda Mzumbe, naye kaolewa, anapewa na mme wake, hana kazi, ni mama wa nyumbani, ila ana mme mzuri, naye mwenyewe ni mzuri. Huyu hapa ndio kaolewa juzi, mume wake ndio mwenye mabanda haya hapa yanauza vyuma. Siwezi kumlaumu kwa sababu ndio ana miaka 20 na kitu. Huyu hapa hawezi kufanya kazi yoyote, na ale, kula, nguo, kila kitu dada zake ndio anapewa. Kama hivyo alikuwa anakunywa chai, nimempa yeye anywe chai, mimi nimekula ndizi 3, zingine zote nimemwachia mama yangu mzazi. Kwa kweli sina la kufanya. Mungu anajua.
Mama, pole sana.
Mungu anajua.
Mama, pole sana. Mtazamaji, nimemtembelea mamake na Bi Amina hapa, ni mzee wa miaka 104.
Mungu anajua. 104.
Hawezi kunyanyuka, ni mpaka anyanyuriwe, na naye tutamuona hapo baadaye.
Tutamnyanyua tumlete.
Bibi, Watanzania wanakutazama sasa hivi, wanatamani labda wafahamu nini hasa chanzo cha haya yote mpaka sasa hivi imekuwa ni hivi maisha yako.
Chanzo chote cha haya ni kwa ajili ya maisha ya kesi za nyumba iliyonigharimu mimi miaka 9. Kutoka kizuiani, wilayani mara 2. Hakimu mmoja mzuri sana ambaye yuko Kisutu aliniambia mimi nishakuhukumu, nenda mahakama kuu. Mbona ulishinda? Nikaenda kule kizuiani, nilienda kufanyiwa magumu sijawahi kuyaona. Nikarudi wilayani nikafanyiwa magumu sijawahi kuyaona na yule mama mfawidhi wa mahakama ya wilaya. Ndio nikaondoka tena kwenda mahakama kuu, watoto wakaniwekea mwanasheria, watoto wangu wawili, Hindu Mweli na Zaituni Mweli. Hela zao za ulisi wa baba yao wakachanga wakaniwekea mwanasheria, ndio akasimama, ndio kushinda mwezi wa 7 kabla hata Magufuli mwaka jana, mwaka juzi kabla Magufuli hajafariki, nikawa nimeshinda kesi hii kwamba eneo hili ni langu, na nikapewa karatasi Ya kwenda nayo kule kwenye nyumba ingine Ulongoni. Shemeji yangu naye mzaliwa na mume wangu ndio ameng'ang'ania ile nyumba na frame ziko 9, sina faida nazo, sijachukua hata 100, sina profit yoyote. Mi kama nilikuwa mke hawakunipa hata asilimia ya mume wangu. Shemeji yangu huyo mdogo yuko Ulongoni anaitwa Ramadhani Sefu, alikuwa askari. Na mtoto wa mume wangu yuko Singida. Na mwanangu mimi mwenyewe akuzaa mimi mwenyewe Ismaili ndo alioinjinia mambo yote akawa mabaya. Hata nikikuletea picha zangu ukiziona huwezi kuamini ndio mimi sasa hivi nilikuwa na kilo 130.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho nafanya mwenyewe biashara.
Kwa hiyo bibi umetumia pesa nyingi sana katika kuendesha hizi kesi.
Nimetumia tena, kesi zilikuwa zinatumia hela sijawahi kuona duniani. Na kama mahakama haijasimamiwa tena ikarudi kuwa kurudi kama ilivyokuwa kwa Magufuli, itakuwa ni hatari sana. Mamilioni ya hela nadaiwa saizi na watu. Nimetumia hela, huwezi kwenda kwa mzee wa baraza bila hela. Huwezi kwenda kwa hakimu bila hela. Mahakama ya mwanzo ndio kivumbi, mahakama ya wilaya Temeke kiama. Nilienda kule TAKUKURU hawakunidai hata 100. Walinisimamia vizuri, mambo yalienda vizuri sana. Kwa kweli mimi kule sikupata usumbufu mwingine wowote. Ila hakika siku anaongea Magufuli siku ya mwisho, na ndio siku inayofuata tarehe 2 wakahukumu na kesi yangu. Akauliza wale kina mama wako pale kina nani? Sio wana kesi kwamba za nani za mirathi wale au wana watoto yatima? Akasema waleteni. Alikuwa anafanya kikao na nani na majaji nyuma ya mahakama pembeni. Miongoni walioitwa tulikuwa watano na mimi. Nikaulizwa wewe una kesi gani?
Magufuli akakuuliza.
Nani una kesi gani? Ndio. Kabla hata sijajibu akasimama mwanasheria wangu aliyehukumu kesi yangu. Akasema mheshimiwa, hiyo kesi iko kwangu. Naendelea kuihukumu. Kwanza mimi sikuwa najua kabisa kwamba mama wa hivi ndo anayedai. Maana nilifikiri labda anadai ni kijana. Baadaye ndo nakuja kumuona huyu mama ni mtu mzima, mimi iko kwangu. Siku inayofuata, wiki inayofuata tarehe 2 akaihukumu yule jaji. Na akaniandikia barua kumpelekea shemeji yangu, akakataa kwamba eneo hilo mimi hatuhusiani nalo. Lakini kule wanakokaa hata 100 sichukui. Wanangu hawatakiwi waende. Natakiwa hata pauzwe. Na hapa niuzwe mimi, anisimamie rais, niuzwe niondoke na jirani yangu tuondoke. Mimi niondoke niende popote, nyumba zipo zinazojengwa National Housing. Ila hapa mimi nimechoka, maisha ni magumu. Nyanya 100, nazi 1500, mchele shilingi 4000. Mimi nafanya nini? Sina bwana, sina mme. Nafanya nini mimi? Takuwa nawafuata watoto walioolewa wa kike kweli kuwaomba kila siku? Kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Babangu mimi ni Mpare, hatuna sheria ya mimi kuondoka kwenda kwa mkwe wangu kwenda kukaa alikoolewa mtoto wa kike, si ruhusa kwenda. Lazima mimi nikae hapa kwangu, lakini nafanyaje katika hili kama ulivyoona hapa? Mwandishi umeona hapa. Nyanya hizi, tangawizi hizi hapa, karoti ndio viungo vyangu. Mboga ya kupika saizi kisamvu ulichokiona pale nje. Nimeenda kuchuma huko nje. Sijawahi sijatwanga. Siwezi kutwanga, mkono unaniuma. Mguu nilipata ajali katika kesi hii. Umeona?
Pole sana mama.
Umeona? Haya, sina.
Mama, kuna Watanzania ambao sasa hivi wanatamani angalau kwa namna moja ama nyingine waweze kukugusa. Wanatamani sasa bibi yako hasa mama yako niseme, ambaye mimi naweza kumuita ni bibi yangu, mama yako wewe hasa.
Mimi ni bibi yako, mama yako mimi nimemzaa.
Okay, sawa, mimi ni wewe ni bibi yangu.
Mimi ni bibi. Ehe.
Tunamsaidiaje sasa mama yako hasa? Ana mahitaji gani, yapi na yapi, kabla ya kuanza upande wako wewe?
Mimi naomba kukuambia hivi, nani mjukuu wangu ni hivi. Mimi natakiwa niwe kwanza na vitu ambavyo vya kumweza kumsafishia. Kwa sababu hakuna vitu nani, hakuna kitu kina vijidudu vingi kama nakshi ndogo, mkojo yani. Hata nakshi kubwa. Sina hela kununua Pampers, sina kununua kitu chochote.
Wale watoto wa kike wameolewa, wale wawili wameolewa. Utakuwa na wadai kila siku, na huyu mimi ni mama yangu, na huyu mimi ni mama yangu mimi, na wao wananisubiri mimi, Mungu kama ataniweka na wao wa contribute kwangu. Lakini sasa pale mimi mama nashindwa jinsi ya kumsaidia sana, ni dipu. Kula anakula, anataka kula vyakula vizuri, hawezi kula hivyo unavyomuona mzee, hawezi kula matakataka. Sijui umepika kisambu, sijui umepika mchicha, sijui unamwambia kaa ule na ugali. Hamna hali. Ndiyo, anataka umpe kitu kizuri. Sasa kitu kizuri nanunua nyama 9,000, nainunua na nini kila siku. Mimi Amina nishazeeka, sina mume, sina bwana wa kusema atakuja hodi anipe mimi. Wa nini? Kwanza nimefiwa na mme wangu alioniacha mimi na watoto. Watoto tu wale wa kike ndio nikawaforce kwa waume zao kweli.
Ni ngumbi.
Nimefanya kazi za chama mpaka mwanzo mwisho, nikwaga sili rushwa mpaka nimefikia paka hapa. Unaona hapa. Si Kikwete yule, si Magufuli yule, Mama Samia si yule pale. Hata nikikuletea nguo za CCM na mlundo hivi. Mimi nilikuwa kiongozi wa kweli, lakini nimeshindwa. Uongozi saizi nimeshindwa.
Mama, una kijana hapa nimemkuta na Mwinyi.
Mwinyi.
Yule kijana nimeona kama kwenye masuala ya kuzungumza kidogo sio mzuri hasa. Ana tatizo gani hasa? Tanzania nataka afahamu labda. Namna yote tunaweza kumsaidia labda.
Mwinyi. Mwinyi. Njoo baba. Mwinyi huyu binafsi alikuwa na mapungufu anayo, lakini sio mengi yale sana, ila anataka msaada mwenyewe. Hivi yuko pale, unajua ni mwanaume, anatakiwa hata basi mimi ningekuwa na mjukumu ndani, ningekuwa ameoa, tukaenda Moshi nyumbani tukamletea mwanamke, maana kwetu Moshi, mimi babangu ni mtu wa Moshi, mamangu kwao Tabora Mwanza huko. Njoo Mwinyi, njoo.
Mwinyi, karibu sana. Mwinyi, karibu sana.
Njoo basi uulizwe uongee na wewe vizuri. Sasa kwani vipi?
Mtazamaji, Mwinyi ni kijana wa mama yangu hapa. Mwinyi, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa kutazama, kaa hapa, kaa hapa.
Angalia huko.
Mwinyi, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Kaa vizuri twende tukamuinue na bibi.
Mwinyi, mambo vipi?
Fresh, niko poa.
Uko poa? Okay. Mwinyi, unaishi na mama vipi? Maisha hapa yakoje hasa?
Maisha ya hapa ndo jinsi yalivyo, ndo ya hivyo hivyo.
Nilikuwa nazungumza na mama hapa akawa ananielezea mambo mawili matatu kuhusu familia hapa. Watanzania wanakutazama sasa hivi, wanatamani wasaidie kipi na kipi ambacho unaona angalau kawagusa hasa.
Unataka msaada gani? Mwinyi.
Na
Wanataka msaada gani? Kwani hapa maisha unayaona vipi mwanangu? Wewe mwenyewe si unaona.
maisha ni mabaya.
Mwinyi, una miaka mingapi wewe?
25.
Miaka 25. Una mchumba?
Sina.
Una mchumba?
Sina.
Una mpango gani sasa? Mama ameniambia anataka wajukuu.
Sina mpango, sema kweli sina mpango.
Maana una hela ya kuolea.
Una hela?
Sina hata hela ya kuolea.
Lakini natamani uwe na mchumba na wewe. Mwinyi, hebu kapumzike pale, alafu mimi sasa nitakutafuta tukamchukue bibi yetu kule, alafu tuzungumze mawili matatu, sawa?
Angalia kule.
Mtazamaji, nilikuwa nazungumza na kijana ambaye bibi yangu anaishi naye hapa, kama ulivyokumtazama hapo, ana hali yake hiyo, amekwambia kidogo maisha sio mazuri, lakini ndo hivyo, mama ndo huyu ambaye anategemewa aendeshe familia.
Nimemsikia mwenyewe anajieleza.
Kijana mwenyewe ndo yule pale, na mama yake mzazi ana miaka 104. Unaweza ukaangalia ni kwa namna gani umri ambao ako nao sasa hivi. Mama, tumalizie ya mwisho kabla tujaenda kuzungumza na mama yetu kule. Ni kipi hasa unataka Tanzania wakushike sasa?
Yaani, kitu cha kwanza kabla ya Watanzania, kwa sababu Mama Samia anaenda mbali, anakimbia huku na huku, nilikuwa na shida kabisa mimi, maana ofisi hata waziri mkuu najua, maana yake nilikuwa naenda sehemu nyingi. Basi watutizame basi, hata Majaliwa yeye atizame, aje huku aone jinsi tulivyofanyiwa huku, aje. Mimi mwenyewe natakiwa niondoke, kwani sitakaa hapa kwa sababu gani? Pameshakuwa na sintofahamu.
Alafu maisha yenyewe unavyoona, nani dirisha kama lile pale, sina uwezo wa kulitengeneza, sina uwezo wa kutengeneza hii nyumba. Yaani hata kama kingamuzi kimeisha pale, hata maji kama imekatika, nimewekewa na watoto wa kike, siwezi kulipa. Saa ingine inafika hatua paka mwenye maji anakuja kunikatia, na kwa siwezi kulipa. Hebu niambie, umeme ukiisha inakuwa hatua. Hakuna wapangaji wa kupanga kwamba wanakuja kukulipa hela. Hakuna. Nina mambo magumu mazito. Na ni magumu kwa sababu ya kutegemea watoto wa kike, si watoto wa kutegemea wao wameolewa, lakini ndio watoto ambao ni wazuri kabisa kama umezaa watoto wa kike.